Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pia yeye kwa kuwa ni mwanajeshi, basi tukio kama hili anakuwa analielewa kwa uzuri na taratibu zake, namna ambavyo linakwenda na linavyotakiwa kuwa. Pindi ambako rais sasa anamaliza kukagua ile brass band na anaagwa, wanarejea sasa kwenye jukumu lao mara baada ya kuagwa, ambapo rais sasa akishamaliza shughuli yote ataelekea pale jukwaa kuu ambako ameandaliwa kwa ajili ya kukaa pale juu ili kuendelea na mambo mengine, ambapo baada ya muda si muda gwaride litapita mbele ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa heshima, kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Na rais naye anaweka madoido, angalia namna anavyokwenda kwa ukakamavu, naye anaonyesha. Kamanda wa gwaride anamuaga rais kwamba anamwambia sasa kazi ambayo ulikuwa unaifanya imeshakamilika. Luteni Kanali Frederick Lawrence Nassari huyo naye anaweza kwenda kurudi katika eneo lake. Angalia rais anavyotembea kikakamavu, anaonyesha ile midundo inayopigwa inamhamasisha aweze kutembea kwa mwendo namna hiyo. Pembeni yake yupo Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Wananchi wanamshangilia rais kwa namna ambavyo anatembea. Watoto wa halaiki nao wanatikisika tikisika taratibu. Naam, kanali kuwa protokali huyo Wilbert Ibuge naye anahakikisha kwamba ule utaratibu na namna ambavyo rais anatakiwa apite kufika katika eneo lake upo sawia. Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri
Tuza bendera kiongoza. Jumlah. Lihat. Jauh.
La Ulinzi la Wananchi.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu wanaume wakiwa wanafuatia baada ya kikundi cha bendera. Moja jambo ambalo naweza nikakwambia, haya mambo ya gwaride haya, kuna watu huwa wakiyaona mwili unasisimka, na hapa ndiko ambako ule uzalendo wenyewe huwa unaongezeka, kwamba mtu anaona namna ambavyo inakwenda, cheki wanavyokata kona ile kwa madaa kweli kweli, hamna kuharibu mstari hapa. Baada ya mazoezi ya kutosha, watu naongoza kikundi cha bendera. Kuna watu huwa wanakosea wakisema kikosi. Kikosi ni kitu kikubwa mno, hiki ni kikundi tu, na hizi nyingine zikawa zinaitwa guard. Hao ni jeshi la wananchi wanaanga wanaume. Hawa ndio wale ambao sasa mambo yale ya angani yote wanahusika nayo wao. Hii inakuwa ni gadi ya pili, inaongozwa na Captain Emmanuel Gaudens Mitao, anasaidiwa na Lieutenant Wabaki Isa Manyinja na Lieutenant Desam Frederick Sanga. Wakati sameji wa gadi hii nambari 2 ni afisa mteule daraja la pili Frank Anderson Swai, mratibu wa gadi yenyewe ni Major Emmanuel Deogratias Mfungo. Kikundi cha bendera hicho. Hao unaoona wamevaa nguo nyeupe, wale tunaoita yange yange, hao ni wanamaji na wenyewe ni gadi nambari 3, jeshi la wananchi wa Tanzania, wanaume pia wanamaji. Yale maji pale wanayokanyaga nadhani hayana shida sana kwao, wamezoea kukaa huko baharini, kwenye maziwa na hata kwenye mito. Wanaendelea kukata kona ile kwa madoido, wakati huo ambako kikundi cha bendera kinaanza kukaribia karibia ile sehemu ya kwenda kutoa heshima, wakiwa katika mwendo wao wa pole. Kisha baada hapa ndo utaona ule mwendo wa haraka. Sasa hivi buti zimekuwa zivuki sana, tofauti na zamani. Wakati ule sisi tukienda kuangalia gwaride, lazima apite mtu kuokota buti, kofia, na hata wakati mwingine bunduki zile, wakati wanatoa heshima na kuzirejesha, kama ni za muda mrefu, basi vitako vilikuwa vinabakia uwanjani. Hao ni JWTZ wanawake, gadi nambari 4 inaongozwa na Captain Rose George Nyerinyi akisaidiwa na Lieutenant Taria Pinde Maono na Lieutenant Anna Epimac Charles. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Rukia Isa Mwaipungu, na mratibu wa gadi ni Captain Margaret Amando Steve. Na wanatoa heshima sasa kikundi kile cha bendera. Unaweza ukamuona pale sameja wa kikundi afisa mteule daraja la kwanza Juma Henry Mwampashe ameweka ile saluti yake. Zie wamebeba bendera, wengine wamebeba bunduki. Kwa hiyo yeye ndo ambaye anaweka ile saluti ambayo hiyo inakwenda moja kwa moja kwake Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Rais Dr. John Magufuli. Wanakaribia gadi nambari 1, amri inatolewa na kamanda. Haya, buti unaweza ukaziona zimekula tope. Hao ni magereza wanaume hao. Unaweza kuona namna ambavyo wamekata shingo gadi nambari 1. Hiyo ndio ishara sasa kutoa heshima kwa amiri jeshi mkuu. Hao ndo wale wanaanga polisi hawa wanaume wenyewe wakiwa wanaenda taratibu taratibu.
Yao kutoa heshima kwa amiri jeshi mkuu. Gadi nambari 2 hiyo kiongozwa na Captain Emmanuel Gaudens Mitao, narudisha bunduki zao mara baada ya kukamilisha kutoa ile heshima kwa rais. Angalia madoido yale, namna ambavyo wanakwenda na kurudi. Naam, hao ni jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania chikavu wanawake. Hii ni gadi nambari 4, yenyewe bado haijafika ile eneo la kutoa heshima. Huyo ni Captain Rose George Nyiriri ambaye ndio anaongoza. Wana maji hao. Hii ni gadi nambari 3 ya JWTZ wanaume, inaongozwa na Lieutenant Efata Amini Mumari akisaidiwa na Sub Lieutenant Boniface Eltemius Milinga, Sub Lieutenant Elias James Masomi. Sameja wa gari hile ni afisa mteule daraja la pili Tryphon Wilbert Magazine. Hawa ni polisi wanawake. Polisi wanawake gadi nambari 7 inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Oscar, mrakibu msaidizi wa polisi Maria Tryphon Njenga. Lakini hawa ni JWTZ wanawake wale wa nchi kavu, jeshi la kujenga taifa, gadi nambari 5 hiyo wanaume inaongozwa na Captain Frank Alfred Machogu akisaidiwa na Lieutenant Fabian Hudson Kamwela, Lieutenant Abdul Majuto Kitaka na yumo, lakini sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Suleiman Omar Tengeneza. JKT hao wanaume. Hawa ni wale nilikwambia JWTZ wanawake. Angalia kina mama na kina dada namna ambavyo wanaonyesha ukakamavu. Hiyo ni gadi nambari 4 JWTZ wanawake nchi kavu, ikiwa chini ya Captain Rose George Nyiriri akisaidiwa na Lieutenant Tari Pinde Maun na Lieutenant Anna Epimac Charles. Magereza wanaume, lakini pia wale wa nyuma wanaweza kuona magereza wanawake. JKT yao gadi nambari 5 JKT wanaume inaongozwa na Captain Frank Alfred Machogu, anasaidiwa na Lieutenant Fabian Hudson Kamwela pamoja na Lieutenant Abdul Majuto Kitaka. Lakini Sameja ni afisa mteule daraja la pili Suleiman Omar Tengeneza. Mratibu wa gadi hii ni Meja Miraj Twahib Uhumwa. Hao wanapita mbele ya rais pale, unaweza ukawaita JKT. Hawa ni magereza. Kumbuka huu ni mwendo wa pole, lakini utakapokuwa mwendo wa haraka piga kidogo utaangalia hata brass band zinapiga hiyo. Polisi wengi wanazoea kuita FFU,
Pata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.